Nyingine ya amali katika kijiji cha Dongo, shule ya 5.
CCM
Kwa hiyo ndani ya miaka mitano tumetoka kuwa na shule 6 za sekondari tunakwenda kuwa na shule 11 za sekondari. Lakini vile vile tunakwenda kujenga shule nyingine katika kata ya Kanga na tutajenga shule nyingine katika kata ya Kiegeani. Kama mnavyofahamu, watoto wa Kiegeani wanatembea umbali mrefu kutoka Utende Malimbani kwa ajili ya kufuata shule Kitomondo. Kwa hiyo katika ilani hii mpya tutajenga shule katika kata ya Kanga, tutajenga shule katika kata ya Kiegeani, tutaongeza shule katika kata ya Kilindoni kwa sababu mrundikano wa wanafunzi katika kata ya Kilindoni bado ni mkubwa sana. CCM oye! Lakini sambamba na hilo, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, kwa upande wa shule za sekondari tulikuta shule moja tu ina kidato cha 5 na cha 6. Lakini tunafahamu watoto wetu wanaosoma na kumaliza kidato cha 4 kuanzia mwaka 2021 22 ni zaidi ya watoto 600 hapa Mafia. Kwa hiyo shule moja peke yake ile ya Kitomondo isingetosha kukidhi mahitaji ya vijana wetu wanaomaliza kidato cha 4 kwenda kidato cha 5 na cha 6 katika shule moja. Naomba niwape taarifa leo, shule yetu ya Kirongwe ambayo ipo katika kijiji hiki cha Kirongwe tumeipandisha hadhi na ya kuwa kidato cha 5 na cha 6. Lengo na dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba kila kijana wa Mafia, kila mwanafunzi atakayefaulu kidato cha 4 aweze kwenda kidato cha 5 na cha 6 hapa hapa nyumbani. Hapo vipi? CCM oye! Lakini sambamba na hilo, mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani hapa tulikuwa hatuna chuo cha VETA. Tulihadaiwa sana, tulidanganywa sana na baadhi ya watu kwamba wao wana uwezo wa kujenga vyuo vya VETA au wao watajenga vyuo vya VETA, lakini haikuwa hivyo. Ndugu zangu, naomba niwathibitishie, ndani ya miaka mitatu, 21, 22 na 23, tumejenga chuo cha VETA pale Ndagoni. Tumekifungua toka mwezi wa pili mwaka jana, kimeanza kutoa mafunzo kwa vijana wetu, ili wale wanaohitaji taaluma, wanaohitaji ujuzi, wanaohitaji utaalamu wa aina yoyote, badala ya kusafiri leo kwenda Kibiti, badala ya kusafiri leo kwenda Ikwiriri, badala ya kusafiri leo kwenda Kibaha, vijana wetu watapata mafunzo yao ya VETA hapa hapa Mafia, tena katika eneo la karibu kabisa pale Ndagoni, tena kwa ada nafuu kabisa. Kwa wale watakaokaa boarding au wanaokaa pale pale hosteli wanalipa shilingi 120,000 kwa mwaka. Wale ambao watakaokuwa wanakwenda na kurudi wanalipa shilingi 60,000 tu kwa mwaka. Na fursa zipo chungu nzima. Kwa hiyo nitoe rai na wito, ndugu zangu, yale ambayo mlituagiza kwenye upande wa elimu kwa 100% tumeweza kuyatekeleza kwa vitendo. Sasa hivi vijana wetu wa Mafia hawana sababu kwa nini mtu asiende shule. CCM oye! CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, eneo la pili ni eneo la afya. Amelielezea vizuri hapa Mheshimiwa Diwani. Mimi nitagusia kidogo sana kwa sababu yaliyofanyika mengi yamefanyika katika kijiji hiki. Kwa hiyo tukizungumza ukarabati wa zahanati, kila mtu zahanati anaiona. Tukizungumza habari ya watumishi kwenye zahanati yetu, kila mtu anakwenda na anaona. Tukizungumza habari ya matatizo yenu, changamoto zenu, leo ilivyo hospitali yetu ya wilaya sivyo ilivyokuwa mwaka 2020. Mwaka 2020 hospitali yetu ya wilaya ilikuwa haina jengo au wodi ya wagonjwa wa dharura, kwa maana ya emergency ward. Leo tunapozungumza, wazee wangu, ndugu zangu, hospitali yetu ya wilaya ina hadhi kama hospitali nyingine za rufaa kwa kuwa na jengo au wodi ya wagonjwa wa dharura ambayo inaitwa emergency ward. Imejengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 500, lakini imenunuliwa vifaa tiba ambavyo tayari viko pale ndani vinatumika. Kuna wataalamu wa kutosha. Vifaa hivi vina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Inatumika na inaendelea kufanya kazi vema. Dr. Samia oye! Lakini mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani, hospitali yetu ya wilaya ilikuwa haina jengo la ICU, jengo la wagonjwa mahututi. Naomba niwape taarifa leo, ndani ya miaka mitano tumelisimamia hili. Hospitali yetu ya wilaya sasa hivi ukienda na mgonjwa ambaye yuko kwenye hali mbaya, Ambayo anahitaji uangalizi wa karibu hachanganywi na wagonjwa wengine. Atatengwa kwenye wodi hii ya wagonjwa mahututi, ataangaliwa na madaktari vizuri, atapata vipimo vizuri, lakini atapata uangalizi wa kutosha ili kuhakikisha kwamba afya yake inarudi kwa hali ya kawaida. CCM oye! Zaidi ya milioni 500 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa jengo letu hili la ICU. Lakini sambamba na hilo, mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani, hospitali yetu hiyo hiyo ya wilaya ilikuwa haina jengo la mama na mtoto, kwa maana ya maternity ward. Naomba niwape taarifa, ndani ya miaka 5 zaidi ya milioni 700 zimekwenda kutumika kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mama na mtoto. Liko tayari na muda mchache ujao jengo letu litaanza kufanya kazi. Dhamira na nia ya Chama cha Mapinduzi, lakini dhamira na nia ya Daktari Samia Suluhu Hassan, wamama wajawazito na watoto wachanga wanapokuwa hospitali wasipate tabu yoyote. Kwa hiyo tumewatenga katika wodi yao ambayo ina facility zote, ina vifaa vyote muhimu ya kuhakikisha kwamba mama mjamzito na mtoto anayezaliwa anakuwa salama muda wote. CCM oye! CCM oye! Sambamba na hilo, ndugu zanguni, katika hospitali yetu ya wilaya sasa hivi ukienda pale kuna mtambo mkubwa sana tunajenga wa kuchakata gesi, wa kutengeneza gesi ya oxygen. Ile habari tena, unaingia wodini, mgonjwa anapotaka gesi ya oxygen ya kutembea na mitungi kama tuko jikoni inakwenda kuisha kabisa. Ndani ya muda mchache ujao tunakwenda kuondoa ile mitungi, gesi itakuwa inazalishwa hapa hapa Mafia kwenye mtambo wetu, itakuwa inapelekwa kwenye mawodi yale kwa kutumia mabomba maalum, na itakuwa inafunguliwa kule kama unavyofungua maji kwenye koki, tutafungua hiyo gesi kutoka katika koki na kuwekewa mgonjwa bila tatizo lolote. Hiyo ndio hali ambayo Dr. Samia anaitaka katika eneo la afya katika wilaya yetu. Hapo vipi? CCM oye! CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, ndani ya miaka 5 wamama ambao walihudumiwa kwenye maeneo ya vituo vya afya, zahanati, hospitali yetu ya wilaya kwa ajili ya kujifungua tu, walihudumiwa wanamama 7563 wakiwa salama kabisa. Hapo vipi? CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Barabara. Nizungumzie kidogo habari ya barabara. Na nitazungumzia habari ya barabara hii ambayo inaangaliwa hapa. Na walipita watu wakasema, na wengine walisema na kuahidi kwamba tutajenga barabara, tutajenga barabara. Naomba niwape taarifa leo, barabara yetu ya kutoka Kilindoni Rasi Mkumbi iko katika hatua za mwisho kabisa kuanza kutekelezwa. Ukichukua kitabu hiki cha ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30, barabara hiyo imeainishwa tena katika ukurasa 101, ambayo Chama cha Mapinduzi kinaagiza na kuielekeza serikali kwamba barabara ya Kilindoni Rasi Mkumbi iliyokuwa na kilomita 54.4 ambazo hazijatiwa lami ni kilomita 52.2 ziende zikajengwa kwa kiwango cha lami. Ndugu zanguni, kazi hii ya kutafuta mkandarasi imekamilika, mkandarasi amepatikana, na wakati wa tunajinadi kwenye Chama cha Mapinduzi niliwaambia kwamba barabara yetu iko njiani kujengwa. Kwa hiyo niwaondoe hofu, niwaondoe wasiwasi. Mimi mbunge wenu, diwani wenu, lakini na rais wetu wa Chama cha Mapinduzi, tutahakikisha ndani ya kipindi kifupi kijacho barabara yetu hii inakwenda kujengwa katika kiwango cha lami. CCM oye!
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Tanzania ya mama. CCM oye! Hapo vipi? Niseme nisiseme? Nizungumzie bandari. Nizungumzie bandari yetu ya Kirongwe. Niseme nisiseme? Nizungumzie bandari yetu ya Kirongwe. Nafahamu na najua hata mwaka 2020 tuliongea mustakabali wa bandari yetu ya Kirongwe. Lakini naomba niwape taarifa na habari njema. Tumekuwa kwa kipindi chote cha miaka 5 tunafuatilia ujenzi wa bandari yetu ya Kirongwe. Na sasa hivi mahala tulipofikia ni pazuri, na tumepewa alternative mbili kubwa.
au namna mbili kubwa za kutekeleza mradi wetu wa bandari. Eneo la kwanza ilikuwa kwamba tumeshauriwa kama halmashauri tunaweza tukaweka kwenye bajeti ili tuweze kujenga baadhi ya miundombinu inayohitajika kwa ajili ya matumizi ya bandari. Hii ya kwanza itakuwa ni kama kitega uchumi kwetu sisi kama halmashauri, kwa sababu wenzetu wa TPA wako tayari kwenda kukodi hayo majengo ambayo halmashauri yatajenga, ambayo kwa namna moja au nyingine itaingizia kipato halmashauri. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutakwenda kujipanga vizuri kuangalia kama halmashauri tunaweza tukatekeleza baadhi ya miundombinu katika ile bandari ili iweze kufanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, wenzetu wa bandari wenyewe tayari wameshatenga bajeti katika mwaka huu wa fedha 25/26, na tutaanza na baadhi ya ujenzi wa miundombinu kwenye bandari yetu pale. Kwa hiyo tutachota baadhi ya miundombinu itajengwa na bandari na baadhi ya miundombinu tutajenga sisi kama halmashauri kwa lengo la kuwekeza kwenye eneo lile. CCM oye! CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, eneo jingine ni eneo la umeme. Mheshimiwa diwani hapa amelielezea vizuri, lakini naomba niwape taarifa katika miongoni mwa miradi mikubwa inayokwenda kufanyika kwa wilaya yote ya Mafia, vitongoji 136, nimeomba mradi maalum wa umeme kwa ajili ya kupanua wigo wa usambazaji umeme katika vitongoji vyetu. Kwa hiyo katika kila kitongoji tunapeleka nguzo 40. Nguzo 40 hizo kwenye maeneo ambayo vitongoji tayari vimeshapata umeme, tutaongeza wigo au upanuzi wa maeneo mengine kufikiwa na umeme. Kwenye maeneo mengine ambayo bado umeme haujafika, tafsiri yake nguzo hizi 40 tutahakikisha kwamba vitongoji vyote vinapata umeme. Na naomba niwape taarifa, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuta vitongoji 96 tu ndivyo ambavyo vingine vimefikiwa na umeme, vingine vimepitiwa na umeme. Zaidi ya vitongoji 40 tulivikuta havina umeme kabisa, lakini vijiji vitatu vilikuwa havina umeme, ambao ni kijiji cha Chole, kijiji cha Juani na kijiji cha Jibondo. Naomba niwape taarifa leo kwamba umeme tayari umeshavuka kutoka pale Utende kwenda Chole, na hivi sasa mkandarasi uko site, umeme unavuka kwenda Juani na umeme unavuka kwenda Jibondo. Kwa hiyo ni matarajio yetu kabla ya mwezi wa Januari mwakani umeme utawaka katika kijiji cha Jibondo, na kwa mantiki hiyo vijiji vyetu vyote 23 vitakuwa vimefikiwa na umeme na vitongoji vyetu vyote 136 vitakuwa vina umeme katika maeneo mengi kabisa. CCM oye!
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
CCM oye! Kwenye eneo la maji, Mheshimiwa diwani ameelezea vizuri. Kwa upande wa kata yetu ya Kirongwe, vijiji vyetu vyote, Kirongwe ina maji, Jimbo ina maji, au Kirongwe ina miradi ya maji mikubwa.